Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake na sunna zake alikuwa akipenda kula daku muda mwingi sana usiku. Muda gani alikuwa akipenda kula daku? Wa an Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit qal, Anas ibn Malik anatusimulia, anatuambia ya kuwa Zaid ibn Thabit anasema tasaharna ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallama, siku moja tulipata kula daku na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama ila salati, mara baada ya kumaliza kula daku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakukawia sana, hakukaa muda mrefu sana, isipokuwa amenyanyuka kwa ajili ya kusali salatul fajri. Yani distance baina ya daku yake na salatul fajri haikuwa kubwa sana. Anas ibn Malik anasema faqultu, nikamuuliza Zaid ibn Thabit, kam kana baina al-adhani was-sahur, kulikuwa na muda gani baina ya iqama ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukimiwa kwa swala na muda wa kula daku? Yani baada ya Mtume kula daku ilichukua muda gani swala ikakimiwa? Zaid ibn Thabit akajibu akasema qadru 50 aya, yani tofauti muda distance iliyokuwepo baina ya daku ya Mtume na iqama ya swala ya alfajiri ni kitambo cha kusomwa aya 50, ni muda wa kusomwa aya 50, ni dakika chache ambazo mtu anaweza akazitumia katika kusoma aya 50. Yani baada ya kumaliza kula daku, kisha alikuwa anakaa kitambo kidogo kama vile cha mtu kusoma aya 50, kisha Mtume alikuwa akinyanyuka kusali salatul fajri. Hapa utakuwa umenipata ya kuwa daku ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama haikuwa saa 11 basi ilikuwa ni saa 11 kasoro, au ilikuwa hata zaidi ya hapo, kutegemeana na adhana na iqama ya wakati wake. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1921. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.